Siku moja baada ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA kutoa taarifa ya kushambuliwa kwa watumishi wake watatu pamoja na gari lilokuwa likifanya doria, ambapo tukio hilo likidaiwa kuhusishwa na matukio ya utekaji. Kutokea kwa tukio hilo kumeibua mawazo mseto juu ya hofu iliyopo kwa wananchi kufuatia matukio ya utekaji ambayo yameendelea kuripotiwa hivi karibuni. Tunaangazia nini kifanyike ili kuweza kuweka mahusiano safi kati ya mamlaka za kisheria na wananchi katika kudhibiti matukio ya kiuhalifu nchini. Makrina Silvera huyu hapa.
Tarehe 12 Septemba mwaka huu, moja ya habari mbaya ilikuwa wananchi takriban 800 huko mkoani Geita kuvamia kituo cha polisi, sababu ikiwa ni utekaji wa watoto. Tukio jingine la namna hiyo lilitokea mkoani Simiyu ambako nako wananchi walivamia kituo cha polisi, sababu ikitajwa watoto kupotea katika mazingira ambayo hawajaridhishwa nayo. Miezi miwili iliyopita ilisambaa video ambayo ilionyesha wananchi wakizuia askari ambao walikuwa wamevaa kiraia wakitaka kuondoka na mtuhumiwa eneo la Kariakoo, lakini kwa sababu ya kuhofia kuwa huenda wakawa ni watekaji, basi wananchi hao waliwazuia askari wale kuondoka na mtuhumiwa. Mapema siku ya jana usiku katika eneo la Tegeta, maafisa wa TRA ambao walikuwa kwenye majukumu yao na wakitumia gari la serikali huku wakijaribu kumkamata raia ambaye anadaiwa kutumia gari ambalo lilikuwa halijalipiwa kodi na kuingizwa nchini kwa njia za magendo, ambayo pia ni kinyume na sheria za nchi, basi walivamiwa na wananchi wale na kisha kupigwa. Mambo haya hayakuwa yamezoeleka nchini Tanzania, kwani vyombo vya usalama ndiyo vilikuwa kimbilio la kila mmoja. Lakini haya yanayotokea sasa yanaleta ujumbe gani na nini hasa kimetokea?
Ile BMW kukamatwa na kisa gari la serikali kupigwa mawe na wananchi imeonyesha jinsi baadhi ya wananchi walivyo na hofu. Ni dhahiri kwamba wananchi wale walikuwa wanadhania mwananchi mwenzao, yani mmiliki wa BMW, alikuwa anatekwa. Sasa swali inakuja ni kwamba kulikuwa kuna ulazima wa kumkamata mtu saa 5 za usiku kwa swala la kukwepa ushuru wa gari? Je, isingewezekana kwenda na polisi? Lakini sasa hii ionyeshe viongozi kwamba kuna baadhi ya nchi wanaanza kutokuwa na imani au kuingiwa na hofu pale ambapo wanafuatwa na vyombo vya mamlaka.
Kuvamiwa kwa maafisa wa TRA wakiwa wanatekeleza majukumu yao yameibua hoja na hisia mseto kwa wananchi, viongozi na hata mamlaka. Lakini pia yameibuka maswali mengi kuhusu TRA, ukamataji, na watu wengi wakijiuliza, sheria inawaruhusu? Na kama inawaruhusu, ni utaratibu gani kisheria ambao unapaswa kufuatwa na TRA ili waweze kufuata na kuutumia?
Anatakiwa kuomba kibali cha mahakama, na hii ni kwa mujibu wa kifungu namba 94 cha sheria ya usimamizi wa kodi. Baada ya kuomba kibali mahakamani, na lazima aeleze katika maombi yake sababu za msingi ambazo zinamfanya akakamate au akafanye ukamataji wa mali yoyote ile ambayo inasadikiwa kwamba imeingizwa kinyemela na kwa kukwepa kodi. Baada ya kufanya maombi mahakamani, mahakama ikiridhika kwamba sababu ni za msingi, basi mahakama itatoa amri kwamba afisa kodi aliyeomba maombi ya kwenda kufanya ukamataji lazima vile vile aambatane na afisa wa jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, afisa wa TRA anapoenda kufanya ukamataji lazima aambatane na afisa wa jeshi la polisi ambayo wataenda ambaye anaruhusiwa kisheria katika swala zima la kueffect ukamataji.
Jambo jingine ambalo wananchi bado hawaelewi na pengine hawana elimu ya kutosha kuhusu haki zao pindi wanapokamatwa na askari ama madai ambayo yamekuwa yakizushwa na raia, namna ukamataji unavyofanyika, wengine wakidai ni kinyume na sheria. Lakini sheria inasema nini kuhusu askari pindi akija kukamata raia?
Jambo la kwanza, anatakiwa ajitambulishe yeye ni nani na cheo chake na kituo anachotoka. Lakini jambo la pili vile vile anatakiwa kumwambia mkamatwaji kwamba kosa lake ni lipi analokamatwa nalo. Ni haki za msingi ambazo anatakiwa mtumiwa kujua kutoka kwa afisa polisi ambaye anamkamata mtumiwa. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo kimsingi anatakiwa kuyafanya afisa polisi anapoenda kumkamata mtuhumiwa.
Katika hotuba ya Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba siku ya tarehe 4 wakati akizungumza na wanahabari alitoa tahadhari kwa serikali kuhusu dosari ambazo zimeanza kuonekana na mkizano ambao umeanza kujitokeza baina ya wananchi na jeshi la polisi, na kusisitiza ni vema kurejesha ukaribu ambao umekuwepo awali baina ya pande hizo mbili. Makrina Siovelwa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Studio tuko na Dr. Dennis Muchunguzi. Kama unatazama basi unamwona kabisa amevalia suti yake kali ghali kabisa, na sijamuona muda mrefu nkoni, na furaha kumwona Mr. Mchunguzi. Mambo vipi?
Salama tu, habari ya siku nyingi kidogo.
Nzuri, heshima yako bwana.
Nashukuru sana.
Naam, na kukaribisha muda si mrefu rasmi, lakini kwa sasa tupate kumsikiliza Evarist Chahali. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya usalama na tuna swali moja tu kwake. Bwana Evarist, habari? Habari?
Salama, habari za huko?
Habari za kwetu ni nzuri kabisa. Taarifa tulioitoa, tuna swali moja kwako. Unaweza ukatupatia mtazamo wako kuhusu yanayoendelea nchini kwa sasa na kuhusiana na raia kwa kujenga chuki kati ya mamlaka za kiusalama. Hili swala limekaje na linaleta madhara kiasi gani?
Asante kwa swali. Mimi kwa mtizamo wangu nadhani msingi wa suala la usalama wa taifa kama sekta, sio taasisi, kwamba ili nchi iwe salama inahitaji sana ushiriki wa wananchi wote, hilo moja. Lakini pili, hata hizi taasisi zetu za usalama katika utendaji kazi wake zinawategemea zaidi wananchi katika maeneo angalau matatu. Eneo la kwanza ni ajira, kwa maana kwamba watu wanaofanya kazi kwenye taasisi hizi ni wananchi, ni Watanzania wenzetu. Eneo la pili, katika utendaji kazi wa taasisi hizi kuna watu ambao wanawezesha upatikanaji wa taarifa za kiusalama, hawa ni wananchi wenzetu. Lakini eneo la tatu linahitaji ushirikiano wa wananchi katika kuripoti matukio, katika kuhakikisha nchi yao ipo salama. Sasa kunapokuwa na chuki au wananchi kutokuwa na ushirikiano, inaathiri miundombinu ya sekta nzima ya usalama. Kwa hiyo hili ndio kwangu naona ni tatizo kubwa zaidi, kwamba watu watakapokuwa mtaani wakamuona mgeni ambaye wanatakiwa mripoti kwamba labda anatishia usalama wa namna fulani, wanaweza wasifanye hivyo. Kwa hiyo hii ina athari kiusalama, na tatizo hili kwa bahati mbaya halijaanza jana au juzi, kwa sababu takriban miaka 4 5 iliyopita, nakumbuka kuna kipindi timu yetu ya taifa ilikwenda kwenye mashindano ya kimataifa na ikafanya vibaya, lakini baadhi ya watu walishangilia kufanya vibaya kwa timu ya taifa. Baadhi yetu sisi tuliguswa sana na hali ile, kwa sababu haipendezi. Lakini chanzo hasa cha haya ni uzalendo, kwa sababu uzalendo ni uchungu kwa nchi, kuipenda nchi, upendo kwa nchi. Kwa hiyo uzalendo unaposhuka inakuwa na athari sana katika mchango wa wananchi katika usalama wa taifa lao. Kwa kifupi, ndio naona hivyo.
Wananchi wamefika pahala wanaanza kujichukulia wenyewe sheria kwa kujificha kwenye mgongo wa tunajilinda. Unahisi ni kipi hasa kifanyike ili kuweka haya mambo sawa?
Mimi naamini katika nguvu ya maongezi na tunahitaji mjadala wa kitaifa. Kwa nini tumefika hapa? Kwa sababu hatukufika kwa bahati mbaya, kama ambavyo Tanzania yetu haikuwa kisiwa cha amani kwa bahati mbaya. Kuna jitihada zilifanyika, waasisi wa taifa letu wakina Mwalimu, Marehemu Karume walifanya jitihada kubwa ya kutufikisha hapa tulipofika. Kwa hiyo nasi tuna wajibu wa kufuata nyayo zao za majadiliano. Katika majadiliano sio Waswahili hakuna linaloharibika. Kwa hiyo ni muhimu kwa viongozi wetu, kwa wananchi, taasisi mbalimbali kuhamasisha mijadala ya kitaifa ya uwazi, ambapo tunaweza kujadili nini kifanyike, kila mtu asikilizwe, kwa sababu katika kusikilizana hakuna kinachoharibika.
Asante sana Evarist.
Asante, nashukuru.
Naam, huyo ni Evarist Chahali, mchambuzi wa masuala ya usalama. Na wakati natambulisha taarifa niliwaambia studio niko na Dr. Dennis Mchunguzi na tunakwenda kupiga story kidogo za kutosha kuhusiana na swala hili. Na swali langu la kwanza kwako Bwana Mchunguzi ni kama nililomuuliza Bwana Chahali la mwisho. Wananchi wanadai wana hofu, Wanapoona sintofahamu ambayo haina maelekezo, sasa hivi wamefika hatua wanajichukulia hatua. Unahisi ni nini kifanyike ili hii hali isiendelee kuwa inajiongeza, pengine kawa mbaya zaidi?
Nashukuru sana kwa swali lako. Kama alivyosema Evarist Chahali na ambavyo wamesema wananchi wengine, mimi naona moja kubwa ni uzalendo kama alivyoeleza Evarist Chahali. Sasa tunajiuliza uzalendo umepotea? Jibu ni hapana. Uzalendo upo. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba kadiri jamii inavyokuwa na mambo yanavyobadilika ndani ya jamii, watu wenyewe wakati mwingine wanajikuta katika sintofahamu ambazo wanakuwa wao zinakuja tu. Mathalan kwa sasa hivi swala lililojitokeza la utekaji limejenga hofu kubwa ndani ya watu, na hatuwezi kulikwepa kwamba halijajenga hofu kubwa kati ya watu. Na kwa hiyo kinachotakiwa, amesema tuwe na mjadala wa kitaifa ni nzuri, lakini zaidi ni watu kuendelea kuelimishana katika makundi yetu ya mitandao ya kijamii, kuendelea kuelimishana media, nyinyi mnafanya kazi hizo vizuri na kadhalika, na kuelimishana huko kusiishie kwa wananchi peke yake kama ulivyoniuliza swali, lakini hata katika mamlaka zenyewe na zenyewe ziwe sehemu ya elimu hiyo, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta mwananchi ana elimu zaidi na mwenye mamlaka yule anaenda kumkamata au nini, elimu yake labda sio nzuri katika eneo hilo.
Mr. Mchunguzi, tunawezaje kuboresha zaidi haya mahusiano ili tukaa tunapishana barabarani kwa amani na tunapeana ushirikiano kabisa?
Ni kama nilivyosema, moja ni uzalendo, lakini pili ni watu kuondolewa hofu.
Uzalendo naamini uzalendo tunao.
Watu waondolewe hofu, watu wana hofu. Na hiyo hofu inaletwa na nini? Hofu inaletwa na matukio yanayotokea na namna zinazotokea. Mathalan, tuchukue swala la Tegeta, la TRA. Katika hali ya utekaji ambayo tunayo kwa sasa, TRA taratibu walizozitumia, sitaki kuwalaumu, sitafanya vizuri kuwalaumu wale vijana walikuwa kazini, lakini katika hali ya sasa hivi lazima waendane na hali ya ukamataji wa sasa hivi na situation ilivyo, wasiende tu kama walivyokuwa wakienda, kwa sababu kuna hofu tayari. Tunaiondoaje hiyo hofu? Ndio swali lako. Katika jamii tunaondoa hofu kwa watu wenyewe kama nilivyosema, kudiscuss, kujadili. Moja hilo katika, na zaidi ni kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni kwenye media na kadhalika, lakini pia kwa viongozi wetu kuendelea kutoa matamko. Viongozi wa vijiji, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa kitaifa, viongozi wa mikoa na kadhalika, viongozi wa dini, viongozi wa asasi za kiraia, watu wote kuendelea kuwa na mijadala ya namna hiyo kila mahali walipo, katika kuleta ile commonality ya kusema jamani, tuwe wamoja, tuondoe hofu na tusifanye yale tunayoweza kuyafanya. Hilo linaweza kutusaidia.
Mr. Mchunguzi, tukio limefanyika saa 5 za usiku.
Ndio.
Vijana wa TRA walikuwa wao na gari.
Ndio.
Unahisi ile approach ilikuwa ni sawa?
Kama alivyosema, nafikiri ni mwanasheria hapa, utaratibu ulivyo kwa kifungu alichokitaja kile ni kwamba TRA anapokwenda kukamata lazima awe na askari wa jeshi la polisi.
Mwanasheria, yes. Kwa mtazamo wako.
That's what the law says. Hiyo ni sheria iko vile.
Kwamba mtu yoyote anatakiwa kukamate na askari.
Yoyote anatakiwa kukamatwa na askari polisi. Na tume ya haki jinai, of course haijaanza kutekelezwa yale iliyotoka nayo, lakini tume ya haki jinai yenyewe imependekeza kwamba kukamata kubakie polisi.
Okay.
Kukamata kubakie polisi.
Polisi.
Kwa sababu sasa hivi polisi wanakamata, TRA wanakamata, TANAPA wanakamata na wengine wanakamata. Tume ya haki jinai imependekeza kwamba kukamata kubaki polisi.
Kazi ya polisi.
Ukishakuwa na polisi kama alivyosema mwanasheria, una minimize zile riski za kwako wewe afisa wa TRA. Kwanza unakuwa very well protected. Polisi ana silaha, wewe una silaha, TRA hana silaha, hamiliki silaha ya kwenda nayo pale, si ndio? Polisi anaweza kwa mamlaka ya sheria akatumia silaha yake kama amezidiwa nguvu na watu. TRA huna silaha na huwezi kutumia. Na kwa msingi huo unapokwenda katika saa 5 usiku, hata kama ni nia njema, bila askari polisi you are risking. Una riski. Nia ni njema, ni kukamata uhalifu, lakini umeriski. Kwa hiyo ilibidi, mimi ninachofikiri kwa hilo la saa 5, ilibidi wawe na askari polisi pembeni. Ingepunguza minimum ya hilo tuliloliona, na nawatakia wapate recovery nzuri, wapone vijana wetu wale.
Lakini limekwisha tokea hilo.
Na hapo sasa tutakuja kwenye muktadha wa swala ulilotuambia kwamba ile taarifa ya haki jinai kwamba anayeruhusiwa kukamata ni polisi.
Ndiyo.
Kweli sasa hatuna elimu, sababu kama watu wanashindwa kuelewa hicho kitu, madhara yake ndo haya. Nitarejea kwako, ila kwa sasa naomba nitoe taarifa kuhusiana na msimu wa tatu wa tuzo za East Africa Building and Construction Awards, yani EABC Awards, zinazotolewa na Chambers of Construction and Infrastructures Tanzania CCIT. Unachotakiwa kufanya ni kujisajili kupitia tovuti yao ya www.eabcawards.co.tz. Alafu pale utapata nafasi ya kupigia kura kampuni yako pendwa inayotoa huduma bora katika sekta za ujenzi. Kama nilivyosema, hizi ni tuzo za ujenzi na miundombinu, constructions and infrastructures. Usiku wa tuzo ni tarehe 12 Disemba katika ukumbi wa mkutano Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini unaweza kufanya booking yako sasa hivi ukatafuta meza safi nzuri kulingana na wewe unataka utazamie ukiwa umekaa engo gani. Namba ya simu ni 0766 16 20 20. Lakini kuna yule anataka kufanya labda uwekezaji, kufanya sponsoring, kuongeza nguvu, basi nenda kwenye jengo la Mwanga Tower ghorofa ya 10 Kijitonyama, pale ndio kuna makao makuu ya CCIT, yani Chambers of Construction and Infrastructure of Tanzania. Tuko na Mr. Mchunguzi, unasikiliza Kasri la Kikeke. Nina dakika 3 zinaniruhusu kumuuliza tena Mr. Mchunguzi swali lingine. Tunazungumzia swala la communications kati ya wananchi na mamlaka, lakini pia tusisahau polisi ambao tunatarajia taarifa muhimu kama hizi zitokee kwao. Rais amekuwa akilalamikia mifumo haisomani. Unaweza ukashauri ni kitu gani kifanyike exactly, labda wote tukae kwenye mfumo mmoja, yani mimi mwananchi niwe na uwezo wa kusema hapana, ukitaka kufanya hiki uje na huyu, kwa sababu mbali na hofu ya kutekwa tuna hofu ya kusema kile ambacho tunafikiri ni sawa. Unaweza kusema wewe hutakiwi kunikamata, natakiwa nikamatwe na polisi, ukasababisha tatizo lingine. Yeah, tunaokoaje hiyo?
Hiyo anachosema Mheshimiwa Rais kwamba mifumo isomane yuko sahihi, lakini kwa upande huu wa usalama ninachokiona mimi ni kwamba tumekuwa tukiishi vizuri raia na mamlaka na polisi.
Mamlaka.
Then what happened? Ni nini inatokea? That's the whole idea. Mbona tumekuwa tukiishi vizuri? Tunawapa polisi taarifa, wamekuwa wakija kukamata, wanatumia wajumbe, wanaita mjumbe sijui, inakwenda vizuri. Hiki kinachoendelea kwa sasa ni nini? Nafikiri iko haja ndani ya mamlaka zenyewe kujitathmini na kuona are they on the right track? Sawa, hilo la kwanza hilo. Lakini na sisi wananchi wenyewe pia kujitathmini, hatuzidishi labda namna ya kutaka kupoka madaraka zaidi na kuwa na nini zaidi, kwamba labda we are going beyond, kwa sababu ukumbuke Mheshimiwa Rais ametoa uhuru alipoingia madarakani. Kumbuka hofu iliyokuweko ndani ya nchi. Kulikuwa kuna hofu nyingi.
Yes.
Zile hofu zote Samia ameziondoa. Hakuna hofu ya chochote. Sasa kutoka katika hofu hakutupelekei sisi wakati mwingine kujinyakulia tu madaraka na mamlaka kama hayo mengine ya kutaka go beyond na kusema huwezi kunikamata au hivyo na hivyo. Na hata hiyo niliyosema ya haki jinai ni pendekezo la tume. Ni pendekezo la tume, sio hali halisi ilivyo kisheria.
La tume.
Ni pendekezo la tume ya haki jinai. Litatekelezwa vipi? Tutasubiri hiyo kuona inafanyikaje.
Mr. Mchunguzi, ikatokea tukashindwa kufanya hizi resolution kuweza kusolve hili jambo.
Ndio.
Hili maana kwa sababu sasa hivi shida kubwa imekuwa ni haya masuala ya kutekwa tekwa, ya sijui mtu katekwa kwa fanyaje. Sasa ikatokea imeshindikana
Ndio.
kurekebisha. Unaweza kutuambia ni athari gani pengine tunaweza tukazipata katika ustawi wetu wa kijamii au kiuchumi?
Kushindwa kurekebisha hatuwezi. Serikali ya awamu ya sita siisemei, lakini juhudi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais mpaka alipounda tume ya haki jinai haiwezi kutokea kwa serikali ya awamu ya sita.
Na ndio maana nikatumia ikitokea.
Si msemaji wa serikali ya awamu ya sita na simsemei Mheshimiwa Rais, lakini ni mchambuzi, ni analyst na ni mtu anayefuatilia mambo kwa ukaribu zaidi. Ni kwamba Hatutashindwa kusolve haya maswala ya kuondoa maswala ya sintofahamu kati ya wananchi na kuondoa maswala ya utekaji na kadhalika. Serikali haitashindwa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba haya yako ndani ya uwezo wa serikali. Jeshi letu la polisi bado ni jeshi lenye weledi mzuri, bado linafanya kazi yake vizuri kabisa, na serikali inafanya kazi yake vizuri, na wananchi pia bado wako vizuri kushirikiana na serikali na kushirikiana na jeshi la polisi na mamlaka nyingine. Ni hali hizi zinazojitokeza, sintofahamu chache ambazo naamini katika muda si mrefu sana zitakwisha kabisa na tutakuwa nomo, kwa sababu ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais hasa anaposimama kwenye R zake nne za resilience, rebuilding, reforms na reconciliation.
Okay.
Na imani yangu kwamba tutamanage hili, serikali itamanage hili, si msemaji wa serikali wala msemaji wa rais, lakini hili litakwisha na wananchi wawe comfortable, wawe na amani kabisa kwamba hili litaisha, na mamlaka kama polisi pia wasiwe na wasiwasi wa kwamba sasa tunakuwa tunafukiwa sisi ni watekaji na nini, wakashindwa kutekeleza majukumu yao. Nadhani watekeleze majukumu yao vizuri, lakini kama nilivyosema mwanzo, kwa taratibu za hali ilivyo, they need to be a bit careful katika utekelezaji kwa hali za watu zilivyo. Sisi hatutaki kuja kusikia tena polisi amevamiwa au kumetokea hali fulani ya kutokumuelewa vizuri. Waende katika taratibu zitakazopelekea wananchi kutokuwa na sintofahamu, na wananchi nao pia wasiende quickly mara moja kusema huyu ni mtekaji.
Lakini mchunguzi, ukiangalia matokeo haya yanavyotokea ni kwamba hawa wasiojulikana wanaendelea kuwa very comfortable, kwa sababu kama tukio la hivi karibuni mtu alifatwa nyumbani kwake mchana na watu wakataka kumchukua.
Ndio.
Sasa inaweza ikaleta maswali na hofu ikazidi kwa wananchi kwamba mbona kama inatokea jambo tunalalamika linapotea, ina muda unakuja inatokea lingine. Ni kama vile labda wananchi wanatarajia waone ile full force ya utekelezaji kulikomesha hili.
Hakuna comfortability ya wahalifu katika Tanzania, na ndio maana waliotaka kumteka Tarimo wamekwisha kamatwa 8 kwa mujibu wa taarifa ya polisi mpaka jana, walikuwa 8 au 10, whatever the figure. Waliotaka kumteka Tarimo yule wa Kibamba wamekamatwa, na wamekamatwa katika maeneo tofauti kwa mujibu wa taarifa ya polisi, Dar es Salaam, Morogoro huko na sehemu nyingine.
Wamekamatwa. Yes.
Meaning kwamba hakuna comfort zone ya uhalifu. Serikali inaendelea kufanya kazi yake vizuri, wananchi waamini kwamba kuna kazi inafanyika, na ile ya Tarimo imerudisha imani kubwa sana kwa watu. Wameona kilichofanyika kile, kwamba seriously watu wamekamatwa na ni wale, na wanaendelea kukamatwa wengine, kwamba kumbe huenda hata walivyokuwa wanadhania mtekaji ni fulani, it might be a different story. Kumbe huenda ni kundi tu la watu wa aina hiyo, kama mtandao fulani kakutaka kuleta sintofahamu katika jamii, lakini the government iko makini.
Kama kuna kamtandao hivi.
Mimi si msemaji wa serikali wala wa jeshi la polisi, na nawashukuru polisi kwa kazi walioifanya hii ya kuwakamata wale watu wa Tarimo, na nipende kuambia wananchi tu kwamba comfort zone ya wahalifu haipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa hiyo wawe na amani na wajue kwamba matukio yote yanashughulikiwa, hata yale ambayo hatujapata bado majawabu yake kutoka katika jeshi la polisi. Wanafanya kazi yao kwa weledi, wanakwenda taratibu, mengine yanachukua muda mrefu, lakini something is being done, na watu wawe comfortable kama kuna kazi inafanyika, wala wasiwe na wasiwasi wowote ule.
Asante sana Mr. Mchunguzi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.